Yes, e bwana, leo mimi nataka nikuletee vibe ambazo zinaonekana mitaani, vibe za mapokezi ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 katika mkoa wa Rukwa, wilaya Sumbawanga. Lakini pia Mwenge utazindua baadhi ya miradi na kutembelea baadhi ya miradi ambayo iko tayari katika wilaya yetu ya Sumbawanga. Sasa miradi hiyo inagharimu zaidi ya bilioni 10.8. Sasa imagine mzee, serikali inawekeza kwenye maendeleo kiasi hicho, ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini mimi nataka tujikite zaidi kwenye maandalizi. Tumetembelea baadhi ya viwanja ikiwemo kiwanja cha shule ya sekondari Kizuite pale ambapo vijana wa hamasa walikuwepo pale kwa ajili ya maandalizi ya Mwenge 2024 katika wilaya ya Sumbawanga. Nataka usikie kidogo ilikuwaje pale uwanjani, lakini pia mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ally Chirukile alikuwepo pale kukagua, lakini pia tulipata nafasi ya kuongea naye na kutupa ratiba nzima ya mapokezi ya Mwenge katika wilaya yetu ya Sumbawanga.
Ndugu zangu wa Tanzania, ninawakaribisha kwenye kupokea Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya ya Sumbawanga. Mwenge huu tutaupokea siku ya Alhamisi tarehe 5 ya mwezi wa 9 2024. Tutaupokea katika kijiji cha Tunko kilichoko halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Na tutakapokuwa ndani ya wilaya ya Sumbawanga, mwenge huu utakagua jumla ya miradi 8. Miradi hiyo itakayokaguliwa itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 300 ndani ya halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Miradi hiyo ni pamoja na miradi ya lishe, miradi ya ujenzi wa ghala, kwa maana namna ambavyo wananchi wanashirikiana na serikali kuimarisha uchumi wao, lakini kuna mradi wa madaraja ya kisasa ambao unasimamiwa na wenzetu wa wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA, lakini kuna mradi wa uzinduzi wa kuweka jiwe la msingi vyumba 5 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari Tunko. Tuna mradi wa vijana wa bodaboda ambao walikopeshwa na halmashauri kiasi cha bodaboda 3 na mpaka sasa wana bodaboda 6. Lakini tutakuwa na mradi wa mazingira katika shule ya sekondari Mzindakaya. Pale tutakwenda kuona ni namna gani vijana wanahamasishwa utunzaji wa mazingira, kwa sababu kwenye ile miti kuna miti ambayo inatunzwa na kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Lakini pia tutakwenda kuona uendelevu wa mradi uliopitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka jana, uliwekewa jiwe la msingi kwenye jengo la wagonjwa wa nje ambao tunataraji siku za usoni tuweke kituo cha afya kinaitwa Kaengesa. Pale kutakuwa na shughuli mbalimbali zitafanyika, kutakuwa na klabu ya vijana, masuala ya lishe, mambo ya malaria na mambo ya ukimwi, yote vitafanyika pale na dawa za kulevya. Lakini tutakuwa na klabu ya TAKUKURU kwenye ile shule ya msingi ya sekondari Mzindakaya. Lakini baada ya hapo tutakwenda kuangalia ni namna gani Mheshimiwa Rais anamtoa ndoo mama kichwani pale kijiji cha Rula. Tutakwenda kufungua na kuweka jiwe la msingi mradi wa maji kwenye kijiji cha Rula. Kwa hiyo hayo ndio yatafanyika kwenye halmashauri ya wilaya Sumbawanga ambako miradi yake ni zaidi ya bilioni 3.3 katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Na kisha tutakuwa na mkesha kwenye uwanja wa shule ya msingi Kaengesa. Wasanii mbalimbali wa ndani ya wilaya ya Sumbawanga na kutoka nje ya Sumbawanga watakuwepo, watatumbuiza pale. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote, hususan wananchi wa ile wilaya, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga wafike, viongozi mbalimbali watakuwepo. Mapokezi haya yatafanyika kimkoa, ambayo yataongozwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere. Kwa hiyo tuwakaribishe watu wote siku hiyo ya tarehe 5. Lakini tarehe 7 tutapokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa wenzetu halmashauri ya wilaya Kalambo, ambako utakuja kukimbia ndani ya manispaa Sumbawanga. Miradi hii itakayopitiwa yote itakuwa na thamani ya bilioni 10. Jumla ya fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 10. Miradi hiyo itakaguliwa hapa. Upo mradi wa hospitali ya wilaya ya manispaa Sumbawanga eneo la Isofu katika kata Malangali. Lakini tunao mradi wa kiwanda cha samaki kuchakata mazao ya samaki. Hiki ni kiwanda cha mtu binafsi. Tutakuwa na shule ya mchepuo wa Kiingereza katika manispaa Sumbawanga. Baada ya hapo tutakwenda kutembelea mradi wa vijana wanaitwa Fort Silver. Vijana hawa ni vijana wajasiriamali wanafanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Tukitoka hapo tutakwenda kutembelea mradi wa uhifadhi wa mazingira katika msitu wa Mbizi, na kisha tutakwenda kwenye mradi wa maji Ambao wenzetu wa SUWASA, mamlaka ya maji mjini Sumbawanga, wanautekeleza. Kuna tenki kubwa wamelijenga pale. Kisha tutakwenda kutembelea mradi wa barabara. Tutaenda kuweka jiwe la msingi kwenye barabara yetu hapa mjini Sumbawanga iliyotekelezwa na wenzetu wa TARURA. Alafu tutakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo. Na tutamalizia na shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Tutakwenda kuona namna gani serikali inawezesha watoto wenye mahitaji maalum hapo Sumbawanga. Mradi wa Mwenge wa Uhuru utakwenda kukesha kwenye viwanja vya Ndua. Wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya mkoa wa Rukwa watakuwepo. Niwakaribishe sana ndugu wa Tanzania, tushiriki wote. Hiyo ni tarehe 7 na tarehe 8 tutakabidhi wenzetu wa Nkasi, wilaya ya Nkasi, tutakwenda kuwakabidhi Mwenge wa Uhuru. Karibuni sana, tushirikiane kuuraki, kukimbiza na kushereheka Mwenge wa Uhuru. Asanteni sana, karibuni Sumbawanga.
Tumefika hapa katika viwanja vya sekondari ya Kizwite kwa ajili ya kukagua vikundi mbalimbali vya hamasa ambavyo vinaendelea na maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Sumbawanga. Na kwa ratiba iliyopo ni kwamba Mwenge wa Uhuru utapokelewa kwenye mkoa wetu tarehe 5 mwezi wa 9, kesho kutwa tu, katika kijiji cha Tunko, ambapo baada ya kukabidhiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari mwenge kuanza kukimbizwa kwenye halmashauri ya Sumbawanga, ya wilaya ya Sumbawanga, na baadaye tarehe 7 utakuja katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Na wakaribisha sana wananchi wote tushiriki kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Sumbawanga yenye halmashauri mbili, yaani halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga la Hela pamoja na halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Mwenge wa Uhuru 2024 oye! Karibuni sana ndugu wa Tanzania kuukimbiza, kuupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru 2024 wenye kauli mbiu isemayo tunza mazingira na ushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu.
Yes, mbali na hayo pia kama unavyoona vijana wanajiandaa, wanajipanga. Sasa unadhani inakuwaje?
Asanteni na karibuni sana.
Mbali na hawa vijana tuna wasanii pia ambao watakuwepo katika viwanja vya Ndua ambapo ndipo mwenge utalala, lakini pia tuna vikundi vya ngoma, au sio bana? Sasa pataamsha kinoma noma. Nataka nivujishe kidogo, watanisamee vijana wa hamasa. Sikia kidogo kawimbo haka. Oye, bwana noma sana. Mimi naitwa DJ Mwasa kutoka Ushuani Media, nitaendelea kukuupdate kila ambacho kitakuwa kinajiri kupitia wilaya yetu ya Sumbawanga, hasa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Niwatakie utazamaji mwema wa video ambayo itakuwa inafuata.